رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهله. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na mazungumzo yetu, ambapo katika mazungumzo yetu ya mwisho tulizungumza kuhusu mjadala wa kwamba je, tabia za binadamu mbaya au nzuri ni zao na matokeo ya kurithi kwa wazazi wake? Je, ni kitu kinachohama kutoka kizazi hadi kizazi, kama ambavyo binadamu anaweza kurithi na kupata sura au maumbile ya nje ya wazazi wake, vile vile na maumbile ya ndani kwa maana ya tabia, ukarimu, ushujaa, vile vile anaweza kuvipata kwa wazazi wake? Na kama ikiwa ni hivyo, basi maana yake ni kwamba tabia za binadamu ni zao na matokeo ya nature, maumbile. Lakini tukaona kwa upande wa pili, kwa wale wanaosema kwamba tabia za binadamu chimbuko lake ni socialization, kwa maana ya yale maingiliano na yale mazingira anayokulia, yale ndiyo ambayo yanaweza kumfanya awe na tabia fulani. Katika mazungumzo marefu na vile vile tulitaja baadhi ya wataalamu wa kisekula waliojadili mijadala hii, lakini hatimaye wakafikia katika conclusion, hitimisho lisemalo kwamba sababu za kurithi zina mchango katika tabia za binadamu, njema au mbaya, lakini vile vile sababu za mazingira anayokulia zina mchango vile vile. Lakini kwa kiasi kikubwa sana wakakubaliana kwamba yale mazingira anayokulia au mazingira ambayo binadamu hata kama ni mtu mzima anatumia muda mrefu zaidi kuwa katika mazingira hayo, yana ushawishi mkubwa sana katika kujenga tabia za mtu huyo. Ushawishi wake ni mkubwa zaidi kuliko ile sababu ya kurithi, zile sababu za kurithi. Hivi ndivyo tulivyozungumza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Lakini kwa wakati huo huo tukajaribu kuoanisha na mazungumzo au maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni mengi, lakini baadhi tuliyoyateua kama ile hadithi isemayo kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra. Tukauliza swali, je, fitra maana yake ni nature? Na kama maana yake ni nature, ina maana Mtume sallallahu alaihi wa ali anathibitisha kama walivyothibitisha wengine kwamba kuna sababu za kurithi. Lakini ikiwa fitra inatofautiana na nature isemwayo, tunapaswa tujue nini tofauti baina ya fitra na nature. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa uhakika na uhalisia, fitra kwa mujibu wa Qur'ani namna ilivyotumia neno hili, fatiri samawati wal ard, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, na aya nyingine nyingi. Fitra haina maana ya nature kwa hiyo maana waisemayo hao wasiokuwa Waislamu, masecularist, kwa sababu waliposema nature wao walikusudia nature kwa maana ya kwamba anaweza kurithi tabia nzuri au mbaya. Lakini tunapozungumza kuhusu fitra tunazungumzia tauhid, kumtambua Mungu, kwamba kila chenye kuzaliwa kimezaliwa katika mazingira ya kumtambua Mungu. Kwa hivyo ni kweli kuna maumbile, kuna khalqatullah, kuna maumbile ambayo kaumbiwa binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni fitra. Maumbile haya maana yake ni kule kumtambua Mungu, lakini hayakomei katika kumtambua Mungu kwamba yupo, kwamba ni muumba, bali hushawishi vile vile vitendo vinavyoendana na vile huyo Mungu anavyotaka. Kwa hivyo maana ya fitra ni zaidi ya kumtambua Mungu, bali ni kumtambua vilivyo Mungu, kwa maana ya kwamba vile vitendo vyako vimtambue Mungu vile vile, mdomo wako unamtambua Mungu, macho yako yanamtambua Mungu, viwiliwili vyako vyote vinamtambua. Kwa hivyo binadamu kaumbwa katika fitra, maana yake kujua ukweli, kujua kufuata ukweli na kuukubali ukweli, uaminifu na tabia zote ambazo ni tabia njema. Hiyo ndiyo maana ya fitra. Hiyo ndiyo repercussion na athari ya fitra na imani na kumtambua Mungu Azza wa Jalla. Ndipo tulipoona aya ya Qur'ani isemayo wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba na nafsi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa ilhamu, mwongozo. Ilhamu ni aina ya wahi wa daraja ya chini, anaweza kupata mtu yoyote yule hata asiyekuwa nabii. Kwa hivyo kuna ilhamu, mwongozo wa kighaib unaomuongoza binadamu katika maisha yake kutambua yale yaliyokuwa mema na yale yaliyokuwa maovu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo anajua yale maovu na yale yanayokubalika ya kiucha Mungu. Sasa hali hii ni hali ambayo binadamu kaumbiwa. Kama ni nature kwa maana ya fitra kwa Waislamu itakuwa ina maana hiyo, lakini ile nature tunayoifahamu ni kinyume na hivyo. Kwa hivyo binadamu kaumbwa katika maumbile ya kwamba anaujua ukweli, anajua tabia njema, anajua maadili mema, ana akhlaqi na adabu zile za asli. Hivyo ndivyo Mtume anavyosema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa ali akathibitisha hiki kinachozungumzwa leo hii na wataalamu, akahakikisha tangu miaka hiyo na kuthibitisha kwamba mazingira anayokulia mtu, Wale wanaomzunguka mtu yule wana ushawishi mkubwa sana katika kuathiri tabia zake na hata kuifunika ile fitra, kuibadilisha ile fitra. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, maana yake ni yale mazingira ya wazazi wawili hupelekea kubadilisha ile fitra au kuitia nguvu ile fitra. Sasa hapo ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu yaliyopita. Sasa kama tulivyosema kwamba mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wa alihi na almasumuna alayhim afdalus salatu wassalam zinatufunza mambo mengi sana, na ni hazina, ni mwongozo katika maisha yetu. Lakini kwa bahati mbaya sisi Waislamu hatujui hazina hiyo. Ni ile hadithi ya uchumi tunayo, lakini tumeukalia. Kwa hivyo uchumi tunao, lakini hatujatambua kwamba tunao. Mara nyingi makosa yetu ni kwamba mpaka tuone kwa wengine ndio tuje kupima katika Uislamu kwamba je, hayo yanayosemwa yapo? Lakini ilikuwa muntalaq yetu iwe ni kutambua dini yetu, ili yale mengine tutakayoyatambua tuyatizame kwa miwani ya rangi ya dini yetu. Na hili ni tatizo la kwamba Waislamu sasa wanatukuza ya wengine kuliko yale ya kwao, na kama hawana maarifa yoyote katika dini yao, basi watachelewa sana kujua kwamba yale yote wanaojifunza mbali na dini yao yamo katika dini yao. Wangeweza kuyapata kwa urahisi zaidi, kwa njia fupi zaidi. Kwa hiyo ni lile suala la kuulizwa sikio lako liko wapi, ukasema hili hapa, ukalifuata mbali, ili hali ungeweza kusema hili hapa. Kwa hivyo tunakuta kwamba hakuna, manake Mtume alipoambiwa katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewatimilizia, nimewakamilishieni mfumo wenu. Ndio maana ya dini, utaratibu wenu wa maisha. Ni kwa sababu paliwekwa tayari principles zote za kimaisha, kanuni na taratibu zote za kimaisha. Taban ni kanuni na kaida za jumla ambazo unaweza kutekeleza vipengele vidogo vidogo. Ukienda katika masala ya management au specifically uende katika masala ya human resource management, hakuna lolote linalozungumzwa lenye kujenga kweli ila ni mambo yaliyohimizwa katika Uislamu. Hasa lazima ukilitizama lile uwe tayari umevaa miwani ya Kiislamu. Kama miwani yako nyeusi utaona kile unachokiona ni cheusi, kama nyekundu utaona ni chekundu. Lakini kwa hivyo ukivaa miwani ya rangi ya Kiislamu utayaona kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hivyo yale mambo ambayo kweli ni ya kujenga katika masala ya kile kisemacho human resource management utayaona Uislamu unasemaje. Kwa hivyo leo hii tukiwa na vyuo vyetu vinatoa shahada mbalimbali, tungeweza kufundisha hayo yote yanayofundishwa ulimwenguni, lakini tungeanza kwa qala Rasulullah, qala Allah, kisha tungeyasema, kisha tungeyabainisha. Kwa hivyo tunachokifanya sasa hivi ni kule kusema qala fulanu ambaye si mtume wala si Mwenyezi Mungu, kisha tukatoa ile hikma ambayo inaweza ikawa kamili au ina upungufu au ikawa hata ni uongo. Ndio elimu tunayopewa. Lakini tulikuwa tunaweza kufanya kile wanachosema Islamization of knowledge. Tuna mengi ya kusema qala Rasulullah katika management na tukafundishana. Hiyo ndio dharura ya sasa Waislamu katika masala ya kielimu, wawe na vyuo vyao, wafundishe masala, wafundishe leadership, lakini waseme qala Allahu qala Rasulullah katika masala ya leadership. Sifa za kiongozi ni zipi?
Mifano ya viongozi ipo katika Uislamu, kauli mbalimbali. Leo hii unamzungumza Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam na mwongozo wake kwa Malik al-Ashtari an-Nakhai alipokuwa akimtuma Misri. Unahitajia nini wewe katika masala ya uongozi zaidi ya kauli ya Imam Ali, zaidi ya kauli ya Mtume, zaidi ya kauli ya maimamu? Zile nadharia mbalimbali zilizojengwa, maana theory, nadharia ni kitu ambacho kimetolewa ili kiwe tested, tuweze kuprove ule uhalisia na ukweli wake. Lakini sisi hatuna nadharia katika kauli ya Mtume na kauli za Mwenyezi Mungu. Sio nadharia hizo, bali ni reality, ni ukweli, ni knowledge. Kwa hivyo hatufanyi utafiti sisi baada ya revelation knowledge, ilmu alwahi, hatufanyi research tena. Lakini wenzetu bado wanatakiwa waendelee na tafiti mbalimbali katika kauli zinazosemwa na wataalamu wao. Wataalamu wetu ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtaalamu mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumefanyiwa njia ya kati, shortcut, njia ya haraka kufikia malengo na mafanikio katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo hatuna utafiti. Utafiti wetu tu hasa katika hadithi itakuwa ni katika masala ya ile sayansi ya hadithi, kujua authenticity ya hadithi, kwamba ni hadithi ya Mtume au si hadithi ya Mtume. Kwa hivyo tutatizama ile chain ya wale nareta waliosema qala Rasulullah, qala fulani, qala fulani. Ile taaluma, ile sayansi ndio inatushughulisha tu. Tukishathibitika kwamba kweli kasema yale aliyosema, haifai kwa mu'min wa kiume wala wa kike. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri ya jambo, wanapopitisha jambo, wanaposema jambo, haifai kwa mu'min yoyote wa kiume na wa kike awe tena ana walakin, ana khiari, anafanya research tena. Sasa haya mambo tutayaona kwa undani na ile mijengo ya kifamilia iliyosemwa na wasiokuwa Waislamu na namna mtume anavyotoa miongozo yake. Lakini kabla ya kuanza hayo ambayo tutaongozwa na hadithi tulioisoma, khairukum khairukum li ahlihi, hadithi ya mtume inayosema mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake. Tutizame mmoja katika wataalamu wa Kifaransa, mwanafalsafa ajulikanaye kwa jina la Jean Jacques Rousseau. Mwanafalsafa huyu wengine wanamtamka Rousseau. Ana kauli kuhusu masala ya malezi na mtoto vile anavyozaliwa anakuwa katika hali gani. Anasema baada ya maneno marefu ambayo alianza kwa kusema inna shaba nashia. Maneno haya yamo katika kitabu cha Sayyid Mujtaba Al-Musawi Lari rahimahullah, kijulikanacho kwa jina la Risalatul Akhlaqi, ukurasa wa 32. Ameanza kwa kusema inna shaba nashia fi saadatin sadhijatin, kijana aliyekulia katika maisha ya raha, raha ambayo haijali utu, manake starehe ya ziada, saufa yanjadhibu fi numuwihi tabi'i ila jihati alahasisi an-na'imati walladhidha, atakulia hivyo hivyo akiwa mtu mzima, hisia zake zitakuwa zinakwenda hivyo. Ni mtu wa starehe starehe, ni mtu ambaye akikosa picnic anaishi hana raha, ni mtu anayetaka kula vitu vya starehe starehe, kuvaa vitu, yani maisha alokulia yataathiri ukubwani mwake. Kisha akaendelea mpaka akafikia mahalo shahidi, akasema, anasema inna tifla la yuladu shirriran, mtoto yoyote yule hazaliwi ni muovu. Yani mtoto anapozaliwa si kama vile alivyosema Lombroso, mtaalamu wa Kiitalia, kwamba binadamu kuna wengine wanaozaliwa waovu. Anazaliwa tangu anapozaliwa ni jambazi jambazi tu, ana sifa zote za kijambazi, anavutika katika ujambazi. Huyu anasema hivyo. Ndo tukasema jana kwamba watu wanategemea utafiti ambao unawaongoza kwa sababu wanaamini science ndio inatuongoza, sio religion. Na kwamba mtu anayeamini religion, tumeona kauli mbalimbali zilizopita, ni mtu asiyetaka maendeleo, haziwezi kuleta civilization kwa sababu hana empirical evidence. Anasema tu qala Allahu, hajafanya utafiti wote. Na hatusemi kwamba katika Uislamu kufanya utafiti hairuhusiwi, hatujasema hivyo, lakini hakuna ijtihadi fi qibali nafsi. Pakiwepo na nafsi hakuna ijtihadi. Lau wangefahamu maana ya ijtihadi katika Uislamu wangejua kwamba maana yake ni research. Tena research katika mustawa ambao hawafanyi leo hii hawa wanaofanya research. Kwa hivyo kuitwa mujtahidi ni researcher ambaye anafanya research miaka nenda narudi, anaweza kuchambua kauli mbalimbali, akaweza kuitoa kauli sahihi au akaibua mawazo fulani accordingly kwa mujibu wa zile hadithi au aya mbalimbali. Kwa hivyo ikiwa nasun ni sarihun, iko wazi katika jambo uhalali au haramu, hakuna ijtihadi, hakuna tena kusema jambo mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume. Kwa hivyo mambo ya research kwa Uislamu yapo. Niliwahi kwenda ka University ya Nairobi kwa kipindi fulani kimasomo. Katika kozi na program tuliokuwa tukisoma ya history, tulikuwa tukuelekezwa kusoma zile references mbalimbali. Nilipoingia library nikachukua vitabu kadhaa katika masala ya source za history. Ajabu, niliona wataalamu wa kisekula namna walivyokuwa wakitoa ushahidi kuelezea source ya mambo ya kihistoria, kwamba unasema fulani aliishi hivi na hivi na hivi, alikuwa ni emperor, alikuwa na tabia hizi na hizi, alifanya haya na haya na haya. Sasa tunahitajika sisi tuthibitishe matukio ya kihistoria kitaaluma kwamba kweli yalitokea, taarifa mbalimbali za kihistoria katika hoja walizokuwa wakizitumia kujenga misingi ya kuweza kudhibiti zile taarifa za kihistoria kwamba ni accurate, kwamba ziko sawa sawa, ile authenticity ya taarifa. Walikuwa wakizungumza kuhusu hadithi na namna Waislamu wanavyofanya katika kuthibitisha ile sihhatul hadithi na adamu sihhatil hadithi. Ajabu, na wao vijana wakisoma na references zile ni katika level ya master na level mpaka ya PhD. Kwa hivyo ilikuwa ni kielelezo tosha cha kwamba Waislamu wamefanikiwa katika taaluma, katika sayansi hiyo ya kuthibitisha kwamba qala Rasulullah, kweli qala Rasulullah. Sasa hadithi muanan, mtu pengine ni wa karne ambayo hakumuona mtume, kuna generation 3, 4, 5. Kihistoria generation ni kiasi cha miaka 30 historically. Wale wana secular wanapozungumza kihistoria, kizazi wanakusudia kila baada ya miaka 30 ni generation. Sasa wanasema kwamba hawa Waislamu ambao unaweza kukuta kwamba kuna generation 3, 4, 5, 7 wananukuu habari ya mtume, wanasema an fulani an fulani, ile chain ya nareta wale inakaguliwa, na hauwezi kuikagua bila kujua historia ya yule aliyepokea, kwa sababu kama akiwa hana akhlaqi haruhusiwi kuwa ni mpokezi, kwa sababu akhlaqi ni kwamba hawezi kuwa muongo, kwamba kama ni muongo ana sifa aliwahi kudanganya, anapoteza ile credibility ya kuwa mpokezi wa mtume au maasumin, hakubaliki tena. Sasa sisi mara nyingine tunasemwa kwamba tunapokuwa tunanukuu kuhusu maimamu, hadithi zetu nyingi ni kama vile mursala, ni hadithi nyingine ambazo ukitizama chain ya nareta hawaonekani. Qala al-Imamu Sadiq qala Rasulullah. Huyo Sadiq alayhi salam hakuishi na mtume, lakini ananukuu kuhusu mtume bila kuwepo na chain hapo katikati. Qala al-Imamu Ridha qala Rasulullah. Kwa hadithi gani hiyo? Mbona haikubali vigezo vya sayansi ya hadithi? Lakini kwa sababu yule aliyesema qala Rasulullah ni nani? Akhlaqi zake zinamruhusu kusema hivyo? Yani akhlaqi zake zinaruhusu kwamba akisema iwe kweli amesema jambo la kweli. Lakini pia ni kutokuelewa, hayo ni mambo nje ya maudhui yetu, ni kutokuelewa kwamba yule asemaye ni nani, kwamba yule asemaye ni mtu ambaye yale maneno yake vile vile huchukuliwa na hadithi. Kwa hivyo usipotaka kuyafanya ni ya Rasulullah, yafanye ya kwake, bado yana uzani mzito. Kwa hivyo hatuhitaji chain ya narrators ili tuweze kuthibitisha kauli yake. Ili mradi nilitaka kusema tu kwamba katika hazina tuliokuwa nayo ya kielimu ni hiyo. Kamtizame Ibn Khalduni anavyotumika katika ma university kuhusu mambo ya history, na namna ambavyo katika mukaddima, tena kinachotegemezwa sana sio historia ya aloandika Ibn Khaldun katika tarikhi yake, bali ni ule mukaddima. Kwa hivyo wasomi wa history hili neno mukaddima wanalijua vizuri sana, si kwa maana ya kuwa wanafahamu maana ya mukaddima, bali kwa sababu kile kitabu cha Ibn Khalduni zile volume zilikuwa na kimoja kikubwa ambacho kilikuwa ni utangulizi, introduction, mukaddima. Sasa yale yaliyoandikwa katika kumwandaa mtu ili apokee history yamekuwa ni mwongozo wa history kote ulimwenguni kwa kila anaye specialize katika history. Sasa turejee katika maudhui yetu. Rousseau au Jean-Jacques Rousseau anasema inna tifla la yuladu shirira, mtoto hazaliwi muovu. Fahuwa in hafadha ala ismatihi alula, ikiwa mtoto atahifadhi ismatuhu, ule umaasumu wake, ile hali ya kujihifadhi na kujilinda na machafu na maovu, akiweza kuhifadhi tangu alipozaliwa, ila al-20 min umri, mpaka kufikia miaka 20 katika umri wake, kana afdala wa askha wa ahabba wa a'tafa insani, basi atakuwa huyo mtoto kwanza atakuwa ni bora na atakuwa ni mkarimu sana, kwa sababu ni sifa ya kuzaliwa nayo. Binadamu hazaliwi akiwa bakhili. Ndo tofauti hiyo ya nature na fitra. Wa ahabba, na mwenye kupenda au kupendeza. Wa a'tafa insani, na atakuwa ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo sifa ya huruma, upole, ni sifa ya fitra kwa binadamu. Hapendi kuona mtu anauliwa, hapendi kuona mtoto ananyanyaswa, hapendi kuona mtoto analia mchafu barabarani, anasikia vibaya ndani. Hiyo ni fitra, ni fitra hiyo. Kisha anasema, na hapa ndio mahalu shahid, wa ana a'lamu annaka lam tasma mithla hadha alkalami hatta alyawm. Anasema na wewe unayesikiliza maneno haya, unayesoma maneno haya, na hakika mpaka leo hii hujawahi kusikia maneno haya. Maneno yepi? Ya kwamba binadamu mtoto hazaliwi ni muovu. Sasa ni kweli wewe Muislamu ndio mara ya kwanza unasikia? Mtume hajakuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kiasi miaka zaidi ya 1000 kabla ya mtaalamu huyu mwanafalsafa huyu. Mtume kasema, katufunza, katuelekeza. Tatizo letu ndio yale tuliosema ya kwamba sikio liko wapi, unasema ni hili, kwa sababu yale ya kwako yalokuwa karibu Huyathamini, hujifunzi, huyajui. Unapokwenda kuyapata nje ya duara la Uislamu unadhani ni mapya sana, unajifaharisha nayo, wakati ambapo hazina hiyo ipo kwa Mtume, ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipo kwa maasumina alaihim afdalus salatu wassalam. Kwa hivyo anasema na hakika kwamba mpaka leo hii hujawahi kusikia maneno haya. Kisha anasema walaisa, lakini kule kutosikia maneno haya, walaisa hadha min jurmi alfalasifa, si kwa sababu ni dhambi ya wanafalsafa. Anataka kuwatetea wanafalsafa. Anasema ile kutuweka katika mazingira ya kuwa kwa kipindi chote sisi hatujawahi kusikia maneno kama haya ya kwamba atiflu la yuladu shiriran, mtoto hazaliwi akiwa mwovu. Walaysa hadha min jurmi alfalasifa, hili halitokani na madhambi ya wanafalsafa. Kwa nini? Fa innahum, kwa sababu hawa wanafalsafa qad btulu fi hayatihim ad-dirasiyya bikulli fasadin, wametiwa mtihani katika maisha yao ya kielimu na ufisadi wa kila namna. Manake mazingira waliokulia kielimu yalikuwa ni machafu ya kuwafanya kiasi kwamba hawawezi kuyaona haya. Kwa hivyo tatizo si wewe, tatizo ni wale wanafalsafa waliokuwa waki expose elimu hizi, hawakufikia kukufikishia hili kwa sababu mazingira waliokulia kiilmu hawakuandaliwa ili kutambua kwamba nature ya binadamu, fitra ya binadamu ni kuzaliwa akiwa mwema, sio kuzaliwa akiwa muovu kama alivyosema Lombroso. Hapa Jean-Jacques Rousseau anatufunza kwamba masdar ya ilmu ni kutoka kwa falasifa, kutoka kwa wanachuoni, hawa watu ambao ni wa kisekula. Lakini sisi tuna revelation knowledge, tuna vyanzo ambavyo ni vya wahi, tuna yule ambaye kamuumba binadamu anamfahamu zaidi kuliko binadamu mwenyewe, anaweza kuzungumza kwa niaba ya binadamu, anajua spare parts za gari aliyoitengeneza, anafahamu vipuri vinavyofaa kumrekebisha binadamu pale ambapo ameharibika. Kwa hivyo anasema walidhalika fahum la yudirikuna mithla hadha alkalam. Kwa hivyo basi wana falsafa hawadiriki kutambua maneno kama haya. Lakini mtaalamu mwingine akasema inna tifla alladhi yatarabba tarbiyatan hasanatan, hakika mtoto anaelelewa malezi mazuri, yattasifu bijamii alfadail altabi'iyya, atasifika na mambo yote ya kimaumbile mazuri kwa sababu kalelewa vizuri. Duna an yakuna qad jahada fi alhusuli alayha, bila kufanya effort ambayo ni extra. Sasa hivi ukitaka kuwa mwema wewe, kujizuia kusema uongo, unatakiwa uwe na effort ya ziada, unatakiwa ujibane ili useme kweli. Sasa hivi ukitaka wewe kujizuia kula rushwa, unahitajia ufanye jitihada ya ziada. Kwa hiyo yale maovu, mazingira yametuweka katika hali ambayo kuepuka maovu na mabaya ni kazi, kunahitajia shughuli ya ziada. Lakini alielelewa akakulia katika mazingira tangu akiwa mdogo, mazingira mema ya kupenda wema, basi hatohitajia jitihada kubwa kufanya mambo mema na kujizuia na yale maovu. Kwa hivyo kujizuia kufanya zina kwa mtu aliyelelewa mpaka akakua akawa kijana akawa mtu mzima miaka 20 na zaidi, asiingie katika kitendo cha zinaa, huyu ana uwezo zaidi wa kujizuia na maovu ukubwani kuliko yule tangu mdogo, tangu alipoanza kupevuka alijishughulisha na maasi hayo. Kwa hivyo umri wa mtu akiwa mdogo ni muhimu sana katika maisha yake yajayo, katika kumpa nguvu na uwezo kujizuia na maovu na kujijengea tabia njema. Sasa turejee katika hadithi ya Mtume inayosema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa ali anasema maana kubwa sana kupitia maneno machache, utitu jawami alkalim, Mtume anasema mimi nimepewa hikma na uwezo wa kuteua maneno machache yenye kuwasilisha dhana pana kubwa. Alikuwa ni fasihi, alikuwa ni balighi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume anasema nimepewa mimi, anasema mbora wenu anapimwa vipi? Anapimwa kwa ubora wake katika familia yake. Ikiwa ni mtu mwema katika familia, kwa sababu ndio uwanja na midani ya kwanza ya kuapply zile tabia zako. Kwa hivyo kipimo cha jamii, jamii ya kwanza anayoishi binadamu ni familia. Kisha atoke katika kuta za familia akutane na jamii hii kubwa. Kwa hivyo wema wa mtu unaweza ukajulikana kwa kupima ule wema wake ndani ya familia kwa mujibu wa maneno ya Mtume. Na kwa lugha nyingine, kama tutakavyoona wanavyosema wataalamu wasiokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wanasema kwamba familia ndio primary agent of socialization. Kisichokuwa familia ni secondary agents ambazo tutaziona inshallah, na zina influence vipi behavior za mtu, tabia za mtu. Sasa nafasi ya familia kama measurement ya wema na ubaya wa mtu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake. Anaweza akawa nje ana pretend tabia, lakini ndani ya familia anaishi maisha halisi vile alivyokuwa. Ndio bwana mmoja katika maulama anasema mtu uzuri wake na ubaya wake familia yake ndio inayojua kuliko nje ya familia. Na kipimo cha mtu mwadilifu kinaweza kikaanza kwa mkewe. Mkewe anakutambua vipi mwadilifu au si mwadilifu? Kwa hivyo ukiona mtu ambaye yuko tayari, mke ambaye yuko tayari kuswali jamaa nyuma ya mumewe, ujue amemkubali na amekubali tabia za mumewe. Lakini kuna mume ambaye anaweza akasalisha nje, lakini mke mwenyewe anashaka kuswali nyuma yake, kwa sababu anamtambua vizuri, anamfahamu alivyo. Kwa hivyo vyovyote utakavyo pretend tabia nje, tasnii al-akhlaqi, iko siku zitaibuka zile tabia halisi kama zinavyoibuka katika familia yako. Sasa tuna haja ya kuanza kuifahamu familia, kwa sababu tumekubaliana kwamba socialization ndio ina play part kubwa sana katika kudevelop behavior za mtu, katika kuinfluence behavior za mtu, kwamba mchango wa mazingira anayekulia mtu una nafasi kubwa sana katika kushawishi muundo wa tabia zake. Na ndiyo Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra, na tumeeleza maana ya fitra. Fa abawahu yuhawidanihi, mpaka mwisho wa hadithi, wazazi wake ndio wanaoweza kumhamisha kutoka katika fitra. Kwa hivyo ina maana familia ina nafasi kubwa sana katika kujenga tabia za mtoto, na hatimaye yale malezi ya kifamilia ndiyo atakayoyatoa nje akiwa ukubwani, akiwa mkubwa, na ndivyo atakavyoishi kama alivyoona familia yake inaishi. Kwa hivyo familia ni muhimu sana kufahamika. Lakini kwa sababu ya tofauti za kitamaduni, kwamba binadamu duniani hawana utamaduni wa aina moja. Ndio maana kwa mfano kwetu sisi Tanzania tuna makabila 120, na haya makabila hayakuitwa kuwa ni makabila ila kwa sababu ya tofauti za kitamaduni. Kuna yale mambo yanaitwa kwamba ni similarities, ni culture ambazo zipo katika kila jamii ya kibinadamu. Kuvaa nguo, sijui kuoa na au kuolewa, ni masala ambayo, kupika chakula, kufanyaje, masala haya yapo katika kila tamaduni. Kuwa na lugha ambayo watu wanazungumza ni utamaduni, na lugha ni element ya culture, bali ndio element kubwa ya culture. Nalo tutalizungumza tuone lina nafasi gani katika masala ya communication, katika maadili, kujenga tabia na akhlaqi. Sasa tunakubaliana kwamba kuwepo kwa makabila mbalimbali ina maana kwamba Kuna maeneo ya kutofautiana ya kitamaduni, kiculture. Na kubwa zaidi ni lugha, kwamba tuna lugha zaidi ya 120, ina maana tuna tamaduni zaidi ya 120. Namna ya kuzungumza, kujieleza, maisha ya kila siku, kuna mambo ambayo tunatofautiana. Tukienda jirani zetu kama Wakongo, kuna karibu 200 na lugha, kwa hivyo kuna tamaduni mbalimbali. Kisha sisi sote kama Waafrika tunaoishi katika bara la Afrika tuna tamaduni ambazo tunaoana na kuna mambo mengi tunatofautiana. Kwa hivyo ukienda North Africa kuna Waarabu wana tamaduni zao, kila unapokwenda kuna Wabantu na wasiokuwa Wabantu. Bali duniani leo hii Mungu anazungumza katika Qur'ani kwamba kuwepo na zile lugha tofauti tu ni aya katika ayati llah, ni alama katika alama za kumtambua Mungu, wa ikhtilafi alsinatikum, na zile tofauti za ndimi zenu. Sasa tunakubaliana kwamba kuna hayo. Sasa kwa sababu ya tofauti za kitamaduni, tuna tofauti vile vile katika kuitambulisha familia. Familia ni ipi? Hatukubaliani sote kwamba familia ina muundo fulani tu na walimwengu wote wakasema familia ni hii. Katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaanza kwa kuizungumzia familia kama primary agent of socialization, ili tuone namna gani familia ina mchango katika kujenga au kubomoa tabia za mtu. Na taban Mtume ndiye atakayekuwa dira na mwongozo kwetu katika mazungumzo haya. Wasiokuwa mtume watakuwa wanatusindikiza tu katika yale ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaydil hasidin wa baghyil zalimin, wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin, wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khayrukum khayrukum li ahlihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza kuhusu hadithi hii ya Mtume isemayo, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Tukasema hadithi hii inatupa mwongozo kuhusu Umuhimu wa familia kuwa ni kigezo na kipimo cha wema na ubora wa mtu au ubaya na uovu wa mtu, kwa sababu familia ndiyo taasisi ya kwanza na ndiyo jamii ya kwanza ambayo anaishi binadamu. Kwa hivyo familia ndiyo ambayo inaweza kuibua na kutambua sifa halisi za mtu. Jamii nje haiwezi kumfahamu mtu kuliko vile ambavyo wana familia wanavyomfahamu. Na mtu akiwa nje ya familia anaweza kuigiza, anaweza kupretend tabia, lakini anapokuwa nyumbani anaishi katika maisha yake kihalisia. Unapoalikwa mahala kula au unapokwenda hotelini kula, namna unavyokula utakuwa unatizama sana kwamba watu wanakuangaliaje, watakutafsiri vipi. Kwa hivyo unaweza kula katika namna ambayo si namna yako halisi ya ulaji. Lakini pale nyumbani unapokaa na familia yako na ndugu zako na watoto wako, unakula kihalisia vile unavyokula wewe. Kama ni mtu mwenye pupa katika ulaji, kama ni mtu anayekula katika mazingira machafu kwa namna ambayo haivutii, lile halitoonekana nje ya familia. Kwa hivyo kipimo ni maisha yako katika familia na wala si nje ya familia. Ule uzuri wako ndani ya familia utaonekana nje, unaweza kufasirika nje. Kwa hivyo tunaanzia ndani kujenga tabia na maadili ili nje vile vile yawe mazuri, kwa sababu yale ya kuigiza ya nje huwa hayadumu. Ni haraka sana jamii inaweza kugundua ule uhalisia wako. Na kwa kuwa tabia zina athari nzuri au mbaya, nzuri zikiwa ni tabia nzuri kwa yule mtendaji mwenyewe na jamii inamzunguka, au zina athari mbaya zikiwa ni tabia mbaya, umetenda kitu kibaya, athari mbaya kwa yule mtendaji na wale wanaomzunguka, kwa sababu anaishi na jamii. Kwa hivyo tabia ya kupretend, kufanya maigizo kuwa umefanya jambo zuri, kwamba wewe ni mkweli, lile tendo litaonekana, lakini zile athari hazitaonekana, hautopata ile athari. Kwa hivyo mtu mwenye husda anapoonyesha kwamba hana husda, yale maumivu ya ndani anayapata hayawezi kuondoka. Ile athari haiwezi kuondoka kwa kupretend, itaondoka kwa kule kufanya kitu hasa. Ile athari kijamii haitaondoka vile vile. Kwa hivyo ile shari ya hasidi, wa min sharri hasidin, itakuwepo tu. Sasa tuliahidi katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba katika kipindi hiki tutaanza kuzungumza kuhusu familia, na hasa kwa kuwa tumekubaliana kwa mujibu wa maelezo mbalimbali tuliyoyaona ya wataalamu wa kisekula, lakini vile vile kwa mujibu wa maelezo ya Mtume, ambaye Mtume sallallahu alaihi wa ali ndiye dira kwetu, ndiyo mwongozo katika haya tunayoyazungumza, na hawa wengine wanatusindikiza tu katika safari hiyo ya Mtume. Wakisema hikma tunaipokea, wakisema yasiyokuwa hikma tunaikataa au tunayakataa. Sasa familia tumeona kwamba ndiyo primary agent of socialization, iko responsible kwa kiasi kikubwa sana katika kumodify behavior, katika kuinfluence behavior za mtu, katika kushawishi tabia. Ina mchango mkubwa kuliko hiyo nature waliosema, kuliko fitra, kwa sababu tuliona kuna tofauti baina ya fitra na nature waisemayo, japokuwa kuna maeneo ya kukutana. Kwa hivyo hawezi Muislamu kusema kwamba Ikiwa tunakubaliana kwamba kuna fitra, maana yake ni kwamba kuna fatalism, kuna jabria. Kwa sababu tumesema kama ni jabria basi ni jabria ya kheri, kwa sababu fitra maana yake ni ilhamu ya kutambua mema na maovu, ni kule kupenda mema na kuchukia maovu, ni kule kumtambua Mungu, ambapo kupenda na mema na kuchukia maovu ni matokeo ya kumtambua Mungu, na hiyo ndio maana ya fitra. Kwa hivyo kama ni kutenzwa nguvu, ni kutenzwa nguvu katika hilo, na Mungu atakulipa kwa kufanya mema, na yeye anakusindikiza katika mema. Sasa family ina nafasi kubwa sana katika masala ya tabia njema, katika masala ya maadili. Lakini tukasema kwamba binadamu kote duniani wanatofautiana kitamaduni. Kuna mambo ambayo kila jamii kwake ni standard za behavior, ni viwango vya kwamba hii ni tabia njema. Wana value zinazotofautiana na wengine. Maana ya value ni ile namna ya kulitambua jambo kwamba ni jema au ni ovu, ni jambo zuri au ni baya, ndio value. Norms ni vile viwango. Sasa si kila binadamu wana viwango sawa, bali kila binadamu ana maeneo ambayo anakubaliana na wenzake, ambazo ni culture ambazo binadamu wote wanakubaliana, lakini kuna maeneo ambayo tunatofautiana, yani hatuna utamaduni wa aina moja. Ndio tukasema sisi kama Waafrika na makabila yetu yote tuna tofauti. Mila za Kipare si za Kichaga, wala si za Kirangi, wala si za mathalan za Kipemba, lakini kuna mambo tunaokubaliana. Masala ya kuoa, masala ya kuvaa nguo, masala ya kuwa na lugha, masala ya kujenga familia. Lakini hiyo familia pia kuna mambo tunakubaliana, kuna mambo ambayo hatukubaliani. Kwa hivyo hatuwezi kuepuka suala la utamaduni. Utamaduni ni kitu ambacho kila watu wana utamaduni wao, lakini kuna maeneo tunaokubaliana vile vile kwamba sote ni utamaduni ambao ni cross cultural similarities, kwamba ni culture ambazo kila jamii inazo. Sasa leo hii duniani kuna lugha zaidi ya idadi ya nchi zilizokuwepo duniani, kwa sababu nchi kama moja Tanzania ina zaidi ya lugha 120. Kwa hivyo kuna lugha zaidi ya idadi ya nchi. Na tukisema lugha tunasema tuna maana ya tofauti za tamaduni, kwa sababu lugha ndiyo elementi kubwa ya utamaduni, ndio kiashiria kikubwa cha utamaduni wa watu. Sasa dunia, na hasa tukitizama dhana ya utandawazi, globalization, ambayo inahitaji kuzungumzwa kwa mapana na tufahamu Uislamu una mtazamo gani kuhusu dhana ya utandawazi, utaona kwamba inakusudia kutupeleka katika utamaduni mmoja. Na tatizo, na si tatizo kuwa na utamaduni mmoja, si tatizo, wala Uislamu na zile world religion zote zinakubaliana juu ya dhana ya utandawazi. Utandawazi kama utandawazi ni kuleta watu pamoja katika nyanja zote za kimaisha, kiutamaduni, kisiasa, kiuchumi, na haya ndiyo yale ambayo Uislamu unapigania. Ndio utaona tuna lugha moja sisi duniani kote kama Waislamu, tuna lugha ya ibada. Tukifunga ndoa zetu, tukiswali, tukiita watu katika sala. Hii ni dhana, ni maana globalization. Yani globally tuna utamaduni mmoja na tunatakiwa tutangaze utamaduni mmoja. Kwa hivyo hatukanushi dhana ya utandawazi kama Waislamu, na ndio maana tuna kitu kinachoitwa tablighi au da'wa. Nini maana ya da'wa? Ina maana kwamba ni kuhakikisha walimwengu wanakuwa na utamaduni mmoja wa Kiislamu, wanakuwa na siasa moja ya Kiislamu, wanakuwa na uchumi mmoja wa Kiislamu unaokataa riba na vinginevyo.
Kwa hivyo tuishi mazingira ya aina moja, lakini zile traditional religion hazina tabia ya kiglobalization. Mpare hafanyi tablighi ili Mpemba na yeye awe Mpare, hafanyi hilo, bali anamtenga na kumwekea mipaka. Na zamani kabla ya kukua kwa dhana ya globalization ilikuwa hata kuoleana, kuozeshana halipo, kwamba huyu hawezi kuoa kwetu kwa sababu si mwenzetu. Kwa wenzangu wa Arusha na Wamasai, ukitaka kuingia kwao uoe, wanakupa vile vile na jina la ukoo wao, wanakubatiza, unaingia katika ukoo fulani kama Mole Laiza, unatambulika sasa wewe ni ukoo fulani, japo hukuzaliwa katika ukoo ule, ili wakuingize ile assimilation ipatikane, uwe ni sehemu katika dini yao, katika tamaduni zao, katika jadi zao, ufate zile taratibu na hatimaye uwe ni mmoja katika wao. Ili mradi kuna tofauti za kitamaduni. Na ulimwengu katika globalization una malengo ya kutupeleka katika aina fulani ya tamaduni, utamaduni mmoja. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo la globalization, bali tuna tatizo la yule anayedominate, yule mwenye status na power, anatutaka tuwe katika muundo wake. Hilo ndio tatizo. Ndio maana baadhi ya wataalamu wanasema kwamba tumepita katika hatua mbalimbali, tumefikia sasa katika hatua ya globalization ambayo ni highest stage of imperialism. Kwa hivyo globalization tuliokuwa nayo ina rangi ya imperialism. Tulitoka jana katika industrial revolution kwenye stage za capitalism, tukaenda mbele zaidi katika imperialism. Imperialism ikatuletea ukoloni, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda beyond mipaka yao kutafuta resources na kudominate watu wengine. Tuko katika new colonialism, tumekwenda far zaidi, tuko katika globalization ambayo ni chombo, ni tool ya kuweza kudominate ulimwengu, uwe na utamaduni wa aina moja, uwe na mtazamo wa aina moja. Sasa Uislamu haukatai, unaamini, bali nature ya Uislamu ni umma, kupigania umma. Sisi ni umma, tunatakiwa tuwemo ulimwenguni kote, tuishi maisha ya aina moja, tueneze fikra na tamaduni zetu za uadilifu na akhlaqi. Hiyo ndio globalization. Sasa ukienda wewe China ni Muislamu, huna haja ya kutafuta Waislamu. Muundo wa majengo ya Kiislamu yatakufunza kwamba huu ni msikiti. Makaburi ya Waislamu yatakuonyesha kibla ni kipi. Sote tunaelekea upande mmoja. Adhana ya Mchina itakuita na wewe na utafahamu kwa ile lugha. Angeadhini Kichina usingeenda wewe. Wewe Mpare unaweza kuswali China maamuma na Mchina ndio imamu, kwa sababu kuna lugha ya maelewano ambayo ni lugha ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu. Mtafanya ibada hiyo, lakini dini nyingine kila watu wana lugha yao ya ibada. Kwa hivyo utaswali na utafanya ibada zako zote kama ambavyo unazifanya ukiwa Upareni, kama ambavyo unazifanya ukiwa Pemba pale, kama ambavyo unazifanya popote ulimwenguni, kwa sababu ya ile dhana ya globalization katika Uislamu. Kwa hiyo tunaambiwa tutangaze Uislamu, watu wote wawe na maisha na style ya maisha ya Kiislamu. Tutumie nyenzo zote kuwafikia walimwengu, lakini kwa namna hiyo hiyo tunayofanya vile vile imperialistic countries, nchi za kibeberu zinatumia fursa ya utandawazi kufanya uchumi wa dunia wote uwe mmoja, siasa ya dunia yote iwe moja, watu wote wawe na demokrasia ya vyama vingi, sio demokrasia tu ya vyama vingi. Na kama huna demokrasia hiyo hawakuelewi, unless otherwise wawe na maslahi mengine yanayozidi maslahi yanayoweza kupatikana kupitia demokrasia, kama kule tunavyoona kule Saudia na nchi nyingine, na Bahrain na nchi nyingine.
Hawatopigania demokrasia ya vyama vingi katika nchi hizo. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na siasa moja, tuwe na uchumi wa soko huria, uchumi wa soko, na tufungue mipaka yetu kwa foreign investors, kwa maana ya kwamba tuwafungulie milango waweze kuja kuchukua resource. Tuwe na staili ya mavazi ambayo ni staili yao, ili tukikubali ile waweze kutuuzia nguo. Kwa hivyo ikiwa wewe unaendelea na shuka lako, ni Mwarusha, ni Mmasai, unaendelea kuvaa mashuka yao, wao watapata wapi soko? Kama mashuka haya kizazi hadi kizazi mnayatengeneza nyie. Lakini pia wakiweza kulitengeneza shuka zuri kuliko la kwenu, wakakuuzia shuka lile la kwako unaoling'ang'ania, pia watafanya, kwa sababu umewafungulia milango. Kwa hivyo tunatakiwa tuvae kama wao, kwa sababu kuvaa kama wao ni kuruhusu lile soko lao kuingia kwetu. Tukisha adapt ule utamaduni, ina maana tutanunua vile, tutakuwa ni wateja wa yale mavazi, tutakuwa ni wateja wa ule utamaduni. Sasa haya ndiyo malengo ya utandawazi tuliokuwa nao. Kwa hivyo tatizo ni yale malengo. Uchumi wa dunia ukiwa ni mmoja, Marekani akienda chafya, Tanzania inashikwa na homa kwa sababu ya ile globalization. Kwa hivyo ikiwa uchumi wao utatetereka kidogo tu, kidogo tu, sisi tutapata maumivu zaidi kuliko wao. Hali yetu itakuwa mbaya zaidi kuliko wao. Ndio yale yasemao, wakienda chafya sisi tunapata homa kabisa. Sasa katika hali kama hiyo, nchi zetu zinazoendelea zinakosa status na power kwa sababu zitakuwa dominated economically, watakuwa wametawaliwa kiuchumi. Kwa hivyo baada ya kuwa wewe unadhana tegemezi, unahitajia usaidiwe, huwezi ukawa huru kutangaza utamaduni wako, na utamaduni hautokuwa na nafasi zaidi, ile dini yako haitokuwa na nafasi, na inatafsiriwa na hizi taaluma tunazozisoma. Vile vile taaluma yako haitokuwa na nafasi na haitotambulikana, haifikii wala kumit zile demandi za kimataifa za kiglobalization. Tuna kitu kinaitwa university, inatokana na neno universal, ndio huu ulimwengu. Kwa hivyo ni taaluma ambayo unaisoma katika level ya kimataifa, na moja katika maana ya globalization ni internationalization, universalization, kufanya vitu vyote kuwa ni vya kimataifa. Lakini niambie wewe shekhe ambaye masha Allah unavyoifahamu sarf, unaifahamu nahau, unaifahamu balagha, unaifahamu al-adab, umesoma literature, yani labda tuseme kwa Kiarabu umesoma, kwa Kiingereza grammar umeisoma vizuri, literature umeisoma vizuri, vitu vyote hivi umevisoma kwa namna ambayo masha Allah, mubtada khabar, lakini una shahada gani wewe? Dunia inakutambua vipi? Haikutambui kwamba una ilmu. Huwezi ukaenda wewe kufundisha mahala katika chuo. Shekhe yoyote mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, lugha inayobeba mafunzo ya asili ya Kiislamu, hawezi kwenda katika university inayofundisha lugha ikiwemo ya Kiarabu akaajiriwa kama mwalimu, japokuwa wale maprofesa wanafaa kuwa wanafunzi wake katika hiyo lugha, lakini hawawezi. Kwa nini? Hatambuliki. Sasa kama kina Plato, kina Aristotle na wengine ndio walioanzisha kanuni za lugha kusema kiima kiarifu, mubtada khabar. Kusoma mimi Kiswahili kiima na kiarifu na namna ya uchanganuzi wa sentensi na kusoma sarufi ya Kiswahili, nikaweza kulichanganua neno anakwenda, mzizi wa neno ni nini, viambishi vya mwisho ni nini, na viambishi awali ni vipi, kiambishi hichi kina maana gani, wakati au nini au mahala, virejeshi mbalimbali. Hiyo ni taaluma ya sarufi. Lakini huyu anayezungumza sarf, akazungumza idgham, tasghir, sijui nisba na vingine, kwa nini yeye asiwe mtaalamu? Ndiyo maana ya domination. Sasa hiyo globalization inakufanya wewe ufikie mahala uone kwamba kumwambia mke wako ninakupenda, jambo hilo, neno hilo ninakupenda, ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi kasema kwamba mume anapomwambia mke ninakupenda.